Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwatul a'izza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na funga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kwa leo, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaanza na dalili za kufaradhishwa ibada hii ya funga. Tutambue na tujue kwamba funga, kuna funga ya wajib, kwa maana kwamba ni lile jambo ambalo Muislamu ni lazima alifanye, na anapokuwa anaacha kulifanya anakuwa anapata dhambi kwa kuacha jambo ambalo ni lazima yeye kulifanya. Kwa hiyo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya lazima, ni funga ya wajibu, kwa dalili ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maana ya aya hii kwamba enyi ambao mlioamini, nidaun ala almu'minin, Mwenyezi Mungu anawalingania, anawaita waumini kwa kuwaeleza kwamba kutiba alaykumus siyam, ay furidha alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, tumefaradhishiwa sisi kufunga kama walivyofaradhishiwa nyumati zilizokuwa kabla yetu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili tupate kufikia daraja ya uchamungu. Ibada ya funga ni ibada ya fardhi, ni ibada ya lazima. Dalili ya kwanza ni hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeisoma, aya ambayo iko ndani ya Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini dalili ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema buniya lislamu ala khamsin, Uislamu huu ni dini ambayo imejengwa juu ya mambo matano, kwa maana kwamba arkanul islamu khamsatun, nguzo za Uislamu ziko tano. Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah, kukiri kwa moyo na kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki au aabudiwaye kwa haki katika ulimwengu huu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za Uislamu ni shahada mbili. Kwa hiyo wapo ambao wanazaliwa ndani ya Uislamu, hawa wanakuwa hawashuhudilii, lakini wapo ambao si Waislamu watataka kuingia ndani ya Uislamu, kutamka kwao shahada kunawaingiza katika Uislamu na kunawafanya wawe Waislamu, shahada. Lakini nguzo ya pili baada ya shahada, iqamatu sala, ni kudumisha sala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka, itau zaka. Nguzo ya nne ni saumu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tuko nao sasa hivi. Na nguzo ya tano hijjul bait, kwenda kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Baitullahi al-Haram kule Saudia. Sasa ibada ya funga ni ibada ya wajibu, ni ibada ya lazima.
Kwa Muislamu mwenye kuacha kufunga bila ya dharura, bila ya udhuru wowote, mtu huyu anajitoa katika Uislamu. Dalili ni aya ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa ndani ya Suratul Baqara, kutiba alaykum ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ay furidha alaykumus siyam, na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kwamba Uislamu ni dini ambayo imejengwa juu ya mambo matano. Moja katika jambo hilo ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, katika halaka inayofuata tutakuja kueleza nini maana ya funga na hadithi, baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia funga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.